Na waziri wa jinsia na masuala ya umma Aisha Jumwa sasa yuko huru baada ya mashtaka ya mauaji dhidi yake kuondolewa. Mahakama Kuu mjini Mombasa ilimwachilia Jumwa baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kupendelea kesi ya mauaji iliyokuwa ikimkabili iondolewe, kuwakosoa kwa kukosa ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba alihusika katika mauaji hayo. Fatma Bugu anaarifu.
Mahakama Kuu mjini Mombasa leo imemwachilia huru waziri wa jinsia na umma Aisha Jumwa kwa kuondoa mashtaka ya mauaji ya Ngumbao Jola wakati wa kampeni mwaka 2019.
The second accused person is hereby discharged under Section 87 of the Criminal Procedure Code.
Ni sadfa kwamba kulikuwa na mkutano wa kisiasa, naye wakati huo akiwa mwakilishi wa eneo bunge lile akaenda pale. Kwa hivyo hakuwa anamjua aliyeuawa, hakuwa amepanga njia zozote zile.
Mawakili wake Jumwa akiongozwa na Danstan Omari waliwasilisha barua kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuangalia upya ushahidi katika kesi ya mauaji ya mfuasi wa ODM Jola Ngumbao. Mahakama ya Mombasa leo haikuwa na budi bali kuondoa mashtaka dhidi ya Aisha Jumwa baada ya Noordin Haji kuwasilisha ombi hilo.
Na ile barua leo imeletwa mbele ya hakimu, hakimu ameangalia, hakimu ametosheka kwamba Waziri Aisha Jumwa hana kosa lolote.
Hata hivyo, Judge Anne Ong'injo ameonyesha kwamba chini ya kipengele ambacho Aisha Jumwa aliachiliwa nacho haimzuilii kukamatwa na kufunguliwa mashtaka hayo hayo siku za usoni.
This discharge under Section 87A of the Criminal Procedure Code is not a bar to the arrest and charging of the second accused person for the same offense for which he has been discharged.
Aidha, Geoffrey Okuto ambaye alishtakiwa pamoja na Aisha Jumwa miaka 3 iliyopita ataendelea na kesi hiyo huku Aisha Jumwa akihitajika kutoa ushahidi dhidi ya Okuto.
Hajui kupiga risasi kwa bunduki ya serikali ama bunduki yake binafsi ama bunduki yoyote ile. Kwa hivyo yeye hajui hilo. Kwa hivyo hangeweza kumua, sababu aliyekufa aliuawa kwa risasi.
Baada ya kuachiliwa kwa waziri, mawakili wake walisema kuwa mashtaka yaliondolewa kwa sababu hakuwa na makosa na si kwa sababu yeye ni waziri.
Kwa hivyo isije kasemekana kwamba ni nguvu za waziri ambazo zimewekezwa ili ule Director of Public Prosecution aweze kuondoa mashtaka yale. Ni kupitia sheria.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.